Haki ya mtu haipotei bure. Mtazamaji wa Mwambela Online TV, mimi ni Dominic Maro. Mkuu wa Mkoa wa Tanga Adam Malima ametembelea eneo la Ngamiani karibu na stendi ya daladala
Katika kufafanua huu ugomvi ni kwamba hapa palikuwa pana, kwa sababu hii ramani ndio ramani original, yani baada ya hii hakuna nyingine yenye uhalali. Zingine zote zinaweza zikawa zilichachachuliwa, lakini hii ni ya tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 60. Wakati huyu bwana ameitwa Surveyor Sam sijui nani anaisaini hii, leo ni miaka 61. Yaani ili umpate mtu ambaye anaielewa hii na kuikana uhalali wake lazima awe na zaidi ya miaka 80 hapo,
80. Palikuwa na nyumba na maduka.
Na maduka 14 ya wafanyabiashara ya Kapela Mtumba.
ambayo ilikuwa mali ya nani hayo maduka. Sasa huyu Mwafyongo anaingiaje?
Machombo sisi hatumjui, yeye anasema kwamba pale ni namba 1, sisi tukamwambia pale sio namba 1, ni namba 4.
katikati ya mji jijini Tanga na kuona eneo la mgogoro ambao uliopelekea nyumba pamoja na maduka kubomolewa. Baada ya kujionea hali hiyo, mkuu wa mkoa akatoa neno kwa wakazi wa Tanga waliokusanyika katika eneo hilo.
Kwamba hakuna haki ya mtu itapotea. Tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, kwa sababu hapa panaonekana pana wamiliki wa mwaka 2008 ambao ni miaka 12 iliyopita, lakini pana mchoro wa mwaka 60 ambao ni miaka 60 iliyopita. Hasa kuna watu wengine hapa waliokuwepo kabla ya huyo 2008. Alikuwepo nani na kabla yake nani? Sasa tunajaribu kufuatilia ili wale wenye maduka, wenye mali, wenye kila mtu afikie eneo lake. Tunachojua kimsingi ni kwamba pana eneo la shule. Kwa mfano, nyinyi wenye maduka ya huku, nyinyi mko kwenye eneo la shule upande huu. Upande huu wa maduka haya mko kwenye maeneo ya yule bwana ambaye alikuwa haeleweki ni nani. Kwa hiyo tunakwenda tunajaribu kufuatilia na kuangalia. Wataalamu wa ardhi na TAKUKURU na usalama na polisi wanafuatilia karatasi moja hadi nyingine, moja hadi nyingine. Tunajua kwamba mgogoro huu umewatesa sana watu, hasa wa maeneo haya ya Tanga. Wacha tuangalie Mwenyezi Mungu jinsi atakavyotujalia tupate ufumbuzi, watu waendelee na maisha yao, tuishi, kila mtu aishi kwa amani.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima akatumia nafasi hiyo kuwataka wakazi wa Tanga kuendelea kuchukua tahadhari ya ugonjwa wa korona.
Umevamia tena. Nimezungumza jana msikitini, nimezungumza juzi na madiwani, lakini bado Tanga hatufanyi, tunafanya masiara na hili jambo. Na kuombeni sana watu hata wakashone barakoa. Hili jambo lipo na watu wanaondoka, na sasa hivi limekuja kivyake vyake, leo linatafuna kimya kimya. Ukija kustuka leo, kesho umeondoka. Sasa hatuogopi kufa, kwa sababu kufa ndio njia ya kila mtu. Sasa mimi ombi langu kwa wanatanga wenzangu wote, haswa watu wa mjini, maana hata Tanga hii dhoruba iko sana mjini na iko sana maeneo kama haya Ngamiani na wapi kule Mikanjuni sijui, na kuna maeneo yako ambayo watu tunakusanyikaga kwa wingi sana. Hayo ndio maeneo ya hatarishi, na hata tukienda Bombo wale tunaowapokea wanatokea kwenye maeneo kama haya. Sasa mimi nakuombeni, hakuna shuruti, lakini anayemwonea huruma mke wake na watoto na ndugu zake nyumbani ajiangalie upya. La kwanza. La pili, kama nilivyosema, akija mtu yoyote akisema oh, sijui hapa kuna baraza, kuna hakuna. Kama hakuna kibali cha polisi hakuna mikutano, ili tuondokane na hii hadhara. Tumeelewana jamani?
Hii ni Mwambela Online TV. Mimi Dominic Maro.